Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mambo makuu ambayo ameendelea kutupatia. Tuna afya njema na ndio maana tupo hapa. Lakini nipende kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Wote tunaona, wala haina sababu ya kueleza. Wote tunaona mambo makuu ambayo anaendelea kuyafanya. Vile vile nimshukuru dada yangu Waziri wa TAMISEMI kwa ajili ya kazi nzuri ambazo anaendelea kufanya pamoja na manaibu waziri. Endeleeni kufanya kazi vizuri. Ninaanza kwa upande wa TARURA. TARURA ni watu ambao wanafanya kazi vizuri sana. Barabara zetu zimefunguka, ziko vizuri, japokuwa ni za changarawe, lakini tunaenda vizuri, utazani kwamba ni barabara ya lami. Tunashukuru kwa hilo. Tunapenda kumshukuru sana kiongozi wetu wa mkoa, meneja wa TARURA, meneja wa TANROADS Gaston Gasana, anafanya kazi nzuri sana. Ikiwa ni pamoja na mkuu wetu wa mkoa anafanya kazi nzuri sana, anasimamia vizuri. Ninaingia moja kwa moja upande wa afya. Ninashukuru rais wetu ametupatia hospitali kubwa mbili tena za wilaya, wilaya ya Itilima na wilaya ya Busega. Lakini Meatu, Maswa pamoja na Bariadi tuna hospitali hizo za muda mrefu na zina vifaa. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri ya rais wetu. Hospitali hizi mbili ambazo zimejengwa bado ni mpya na bado ni changa, zinahitaji wafanyakazi wa kutosha. Tunaomba tupate wafanyakazi katika hospitali hizo. Lakini pia vifaa vya kufanyia kazi katika hizo hospitali tunaomba vifaa vipatikane kwa ajili ya kazi hiyo. Vinginevyo ninapenda tu nimshukuru sana mama kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kufanya. Wafanyakazi ni wachache sana katika hospitali. Kwa mfano mkoa wa Simiyu una asilimia 33 ya wafanyakazi, mkoa mzima una wafanyakazi 1500 tu. Kwa hiyo tuna upungufu wa asilimia 65. Ni upungufu ambao ni mkubwa sana. Tunaomba sana waziri wa TAMISEMI dada yangu Angela, jitahidi sana kutupatia wauguzi katika mkoa wa Simiyu. Tunawapenda sana kazi mnazozifanya, lakini tunaomba tuongezewe wafanyakazi. Nadhani ajira zimetangazwa nyingi, tunaomba basi na sisi katika mkoa wetu tuweze kupatiwa wafanyakazi wa kutosha. Basi ninahama hapo naenda upande wa barabara. Kuna barabara ambayo imekuwa ni ahadi ya muda mrefu sana. Korandoto, Lalago, inapita mpaka Kishapu, Lalago mpaka Meatu. Barabara ile iko katika ilani na ni ya muda mrefu, miaka mingi. Tunaomba mtupatie lami na sisi ili nasi tujisikie kwamba ni miongoni mwa Watanzania. Kutoka Meatu mpaka Kolandoto tunaomba tupate barabara ya lami. Lakini pia kuna barabara inayotoka Bariadi inapita Itilima, Meatu na mpaka Singida. Tunaomba barabara ile pia tuwekewe lami. Tunahangaika sana, barabara ile ni nzuri sana na ni shortcut nzuri, haina sababu ya kuzunguka Mwanza au Shinyanga. Tukishatengenezwa ile barabara, magari mengi yatapita pale na uchumi wa nchi yetu utaendelea kuwa juu. Naingia upande wa elimu. Ninashukuru rais wetu ametupatia madarasa mengi ya kutosha, sekondari na primary, madarasa ni mengi tu yanatosha vizuri. Lakini tatizo ni moja, changamoto, hatuna walimu wa kutosha. Walimu ni wachache sana, wanafunzi ni wengi, ndio wanakaa kwenye madarasa, lakini hata yale madarasa yana upungufu tena wa madawati. Tunaomba wanafunzi wakae katika sehemu ambazo ni nzuri, ili anapojifunza basi ajisikie vizuri. Vile vile kuna upungufu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Tunaomba walimu wamuwasaidie waweze kupata na wawe na ofisi za kutosha. Kingine ambacho napenda niseme ni kwa upande wa maji. Katika mkoa wa Simiyu tuna changamoto kubwa sana ya maji. Maji ni tatizo sana. Yaani wakina mama wa mkoa wa Simiyu, kina baba tunahangaika sana juu ya maji. Tunaomba msaada mkubwa ambao ni mwarobaini utakaotibu hili tatizo ni kupata maji ya kutoka Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hili mlifanyie kazi. TAMISEMI tusaidieni sana. Mkoa wa Simiyu tunahangaika sana, hasa wilaya ya Meatu. Wilaya ya Meatu haina vyanzo vya maji. Muda mrefu tumekuwa tukihangaika tukilia. Nadhani Mheshimiwa Angela ulifika katika mkoa wa Simiyu wilaya ya Meatu, uliona changamoto iliyoko kule. Ni shida, huwezi hata ukapanda miti ukamwagilia, tuna ukame wa hali ya juu sana. Lakini hata vile visima tulivyo navyo tena tembo wanashambulia yale maji. Kwa tunaomba mtusaidie. Tunapoongea namna hii kweli ni masikitiko. Ukifika katika mkoa wa Simiyu hizo wilaya zina changamoto kubwa sana.
Tunaomba serikali iweze kutusaidia. Kingine ambacho ninapenda nikiongee hapa ni kwa upande wa walimu. Nirudi samahani kule. Walimu wengi wana malipo ya wanadai malipo ya muda mrefu. Wameenda likizo hawajapewa pesa zao, na wengine wana changamoto nyingi mbalimbali. Tunaomba kwa upande wa elimu muweze kuwasaidia. Mwalimu anafanya kazi kubwa sana. Unajikuta mwalimu mmoja anaweza akafundisha watoto 140 darasa moja, mwalimu peke yake, lakini bado hata yale malipo yake ni shida. Anapoenda likizo hapati chochote. Na kingine, kuna upungufu wa nyumba za walimu. Walimu wengi wanaishi mjini, shule zao ziko vijijini. Unajikuta kutoka mjini mpaka kijijini kule ni kilomita 7, mwalimu aende na kurudi kilomita 14. Tunaomba walimu wa kutoka kule kwetu mkoani Simiyu basi tupate walau hata kila shule hata nyumba 10 10 za walimu waweze kukaa karibu na mazingira ya shule. Kingine ambacho ninapenda niseme ni kuhusu upungufu sasa wa hivyo vifaa katika hizo hospitali nilizosema. Nadhani hilo nimeliongea na ninaamini kwamba limeeleweka. Napenda kushukuru, naishia hapo mwenyekiti, asante kwa kunipatia nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Minza.
Naunga mkono hoja, asante.
Asante sana. Nilimtaja Mheshimiwa.